Nimekaa, wenzangu wakawa wamekuja, mimi sasa mimi siendi, nalala. Akaja dada na shangazi na mwanangu Rahimu. Akaja yeye dada, tuseme siku ya kwanza na shangazi. Akaja hapo, alipokuja akasemaje, mdogo wangu, twende na wewe ukamwone mchungaji, maombi ya mtu mmoja mmoja. Nikamwambia lini? Akasema Alhamisi saa 7. Nikamwambia sawa. Ilipofika Alhamisi saa 7 kweli siku bi. Ilipofika tu muda nikaoga bafuni. Mimi vita nilianza kuiona bafuni. Nikaanza kutapika kule kule bafuni. Kitu kinaniambia mbona unatapika sana, usiende huko. Lakini baadaye nisema nitakwenda tu. Kweli nikaa nimekuja hapa Ijumaa nikaonana na mchungaji, akanifanyia maombi, nikarudi. Na mguu ukaa umepona kabisa hapo hapo.
Umepona hapo hapo.
Hapo hapo
Ulikuwa huwezi kuchuchumaa muda gani?
Yaani ninamtoka 2019.
2019 huwezi kuchuchumaa,
Elfu mbili na kumi siwezi kuchuma chooni, nikienda mimi nakalia choo, alafu jifikirie choo cha watu wengi kule Dodoma. Na nakalia choo ndo najisaidia, au saa nyingine nikitaka kuingia chooni na naweka maji kabisa naoga.
unakaa.
Kwa hiyo mimi nikajikuta kwa kutwa naweza nikaoga hata mara tatu kwa ajili tu ninavyojisaidia ili nioge. Naoga kabisa natoka.
Unakaa.
Nakalia choo mchungaji, huwezi kuamini mimi binti yangu wa kike angekuwepo angesema kwamba mama yangu ameteseka sana.
Yeah. Yaani kile kuna cha kisasa cha mgonjwa cha kisasa
Hakuna kipo, sisi tumejenga cha wote hicho.
cha wote, wewe unaenda unakaa tu.
Mimi nakalia. Unaona? Basi kwa hiyo nilipokuja huku ndo nashukuru Mungu kweli, shangazi kaniita, nimekuja hapa nimefunguliwa. Kwanza nilikuwa naota ndoto mbaya sana, toka nimegusa madhabahu hii sijaota ndoto mbaya. Lakini nilipotoka hapa narudi nyumbani, mume wangu ananiambiaje? Wewe mwanamke wa ajabu sana. Kwanza leo msitaki, baki huko huko na ndoa basi utajijua wewe mwenyewe. Kile kitu kiliniuma sana. Nakumbuka siku ya Ijumaa nimeongea mbele za watu hapa.
Eh.
Mchungaji ukaniambia kwamba ninakutamkia ndoa yako itakaa sawa, nenda kampigia nini? Simu. Kila nikipiga simu apokee. Kila nikipiga simu apokee, nikaacha. Jana nikasema hapana, haiwezekani. Mida ya saa 4 nikatoka tena nikaenda kwa shangazi yangu huyu. Kaambia shangazi, hebu naomba mpigie simu mume wangu mimi. Sielewi nilichomuuzi. Niombe msamaha kama watu wakubisha amemkuta anakunywa chai. Akapiga, akaongea naye, yule akazungumza ya kuzungumza. Pamoja na yote hayo shangazi akasema basi fanya nini? Msamehe mkeo kafanya nini? Kakosa. Akasema sawa, nitampigia simu baadaye. Siku ya jana kutwa nzima akaa hakupiga simu. Mimi nimeamka asubuhi bila saa 2. Nikaenda bafuni, nimeoga, nimemaliza, narudi nakuta miss call zake mbili. Sasa wacha nimbipu, nikambipu. Alipopiga akaniambia, wewe mbona simu inaita sana? Upokei wapi? Nikamwambia nilikuwa naoga, nataka niende ibadani. Akaniambiaje? Nitakutumia nauli kesho, urudi nyumbani uangalie watoto. Nikamwambia sasa nitapanda basi la saa ngapi? Akasema nimesema nikikutumia nauli saa 2 usiku upande basi, nikikutumia nauli saa 6 mchana upande basi. Ndio nimeamua. Nikamwambia sasa, nikamtania tu baba, baridi hapo nishapanda kwenda cha Mwanaikulu. Akaniambiaje? Mimi nitaweka ngumu kumeza kwenye koti, nitavaa koti la joto. Kwa hiyo usipate shida mkangu, nitakutumia nauli kesho saa yoyote. Nikisema upande nini? Basi nikasema kwa kweli namshukuru Mungu amenirudishia ambayo yalikuwa yananiumiza moyo na ameniponyesha. Ninaahidi mimi Dar es Salaam nakuja kwa mwezi mara ngapi? Mara mbili. Huko sitakwenda tena, nitakuja kuabudu hapa.
Kwa mama, sasa hivi umepona kabisa miguu yako, unachuchumaa vizuri, unatembea vizuri.
Imepona, imepona. Nachuchumaa vizuri. Natembea vizuri. Cha kwanza nilichokiona siku za nyuma, nilikuwa nikiingia hata kanisani, sisimami muda mrefu.
Eh.
Naweza nikaimba kuabudu kidogo na kaa, lakini toka nimeingia hapo nimesimama, nimeabudu, nimesifu kila kitu, sijakaa na mpaka dakika hii mguu wangu huu hapa.
Unakunjika, ulikuwa ukunjiki kabisa.
Ulikuwa haukunjiki tena.
Piga makofi kwa Yesu, piga tena makofi, makofi. Kutoka Dodoma amepona mguu, piga makofi, makofi. Nakuja tena, uko sawa kabisa. Mpe Yesu makofi wewe. Kwa unasemaje baada ya Yesu kukuponya namna hii?
Kwa kweli ninaahidi nitamtumikia siku zote za maisha yangu.
Siku.